Maiti iliyokuwa imezikwa na baadaye kukutwa kitandani nyumbani yazikwa tena kwa ulinzi mkali wa polisi. Ni kutoka mkoani Mbeya, maiti ya mtoto Haruna Kyando aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 9, ambayo ilikutwa nyumbani muda mfupi baada ya wananchi kutoka makaburini kumzika, imezikwa kwenye makaburi ya Isanga chini ya ulinzi wa askari wa jeshi la polisi nchini, huku waombolezaji wakiaga mwili huo kwa kufunuliwa jeneza eneo la kichwani makaburini hapo. Aidha, mchungaji wa kanisa la Bonde la Baraka ameingizwa lawamani kwa kupotosha umma. Haruna aliyekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kifafa tangu udogo wake alikutwa na wazazi wake Jailo Kyando mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mwosha magari na mkewe Ana Elieza mwenye umri wa miaka 32 akiwa amefia usingizini Jumatatu ya wiki hii nyumbani kwao mtaa wa Igoma A kata ya Isanga jijini Mbeya. Kilichowapa taharuki wakazi wengi wa jijini hapo ni baada ya ndugu, jamaa na marafiki wa familia ya Haruna walipotoka makaburini siku hiyo walikokwenda kuzika. Waliporejea nyumbani waliukuta mwili wa mtoto huyo ukiwa umelazwa kwenye godoro pale pale ulipowekwa wakati walipokuwa wakiuandaa kuuweka kwenye jeneza. Hatua hiyo ilizua taharuki kubwa kiasi cha wananchi kutaka kufahamu ni kitu gani kilichozikwa ndani ya jeneza hilo, ndipo jeshi la polisi lilipoingilia kati kuzuia kufukuliwa kwa kaburi husika. Hatua hiyo ilisababisha vurugu na hatimaye saa 3 za usiku siku hiyo hiyo ya maziko ya awali, polisi wakalazimika kutumia mabomu ya machozi kutawanya watu waliokuwa wamefurika katika makaburi ya Isanga wakishinikiza kaburi lifukuliwe. Lakini juzi baada ya kukamilishwa kwa taratibu zote husika ikiwemo kupatikana kibali kutoka mahakamani, saa 4:30 asubuhi polisi mkoa wa Mbeya walifika eneo la makaburi alipokuwa amezikwa marehemu na kusimamia shughuli nzima za kufukuliwa kaburi hilo. Shughuli hiyo iliyodumu kwa muda wa nusu saa kama ilivyokuwa siku ya kwanza ilihudhuriwa na mamia ya wakazi wa jijini Mbeya waliotaka kujua nini kilichozikwa ili hali mwili ukiwa umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya wakati huo. Nusu saa baadaye jeneza la mtoto huyo lilitolewa nje ya kaburi na ndipo mwenyekiti wa mtaa wa Igoma A, Fredi Mwaiswelo, alipofunua jeneza na kukuta ndani kukiwa tupu, hali iliyoashiria mwili wa marehemu haukuwekwa ndani ya jeneza wakati wanakwenda kuuzika. Kutokana na hali hiyo, polisi kwa kushirikiana na baadhi ya vijana walibeba jeneza hilo na kuelekea nalo katika kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi kabla ya kuwakabidhi tena wanandugu mwili ili kuendelea na taratibu za maziko kwa mara nyingine. Baada ya ndugu kukabidhiwa mwili, jeshi hilo pia lilisimamia maziko yaliyofanyika upya saa 10 jioni katika kaburi lile lile la awali, lakini tofauti na awali, kabla ya kuzika ulifanyika utaratibu wa ndugu, jamaa na marafiki waliohudhuria kuuaga mwili wa marehemu uliokuwa ndani ya jeneza lililokuwa limefunuliwa upande wa kichwani. Kutokana na mkanganyiko uliojitokeza, baadhi ya ndugu na majirani wa mtaa wa Igoma walisema tukio hilo linaweza kuwa na sura mbili, kwa maana ya hujuma iliyofanywa kwa makusudi ikilenga maslahi binafsi ya mtu inayohusishwa na imani za kishirikina au bahati mbaya ya kuusahau mwili wa marehemu. Walisema inaweza kuwa hujuma kutokana na kawaida ya misiba. Kabla ya maziko lazima ndugu watoe heshima za mwisho kwa marehemu, lakini kwa msiba huu haikufanyika, pamoja na baadhi ya ndugu kutohudhuria mazishi. Akizungumza nyumbani kwake jana, pamoja na kukanusha tuhuma hizo za kuhusisha tukio hilo na imani za kishirikina, baba wa marehemu alisema mkanganyiko uliojitokeza wakati wa taratibu za kuuandaa mwili zikifanyika pamoja na uzushi uliofanywa na mchungaji ambaye alisema hamjui kwa jina, ndiyo vilikuwa vyanzo vya jambo hilo.
Alisema kama ilivyo kawaida, baada ya majirani kupata taarifa za msiba wakiwa nyumbani hapo, walichanga fedha na kutuma watu kwenda kununua jeneza. Wananchi walichanga hela wakanunua jeneza likaletwa nyumbani. Waliobeba jeneza walilisukumiza tu kwenye chumba wakatoka, sisi tukaendelea na taratibu nyingine za mazishi. Baadaye akaja mwenyekiti akasema toeni mwili wa marehemu nje, wakatoa meza nje, wakatuma vijana waende kuchukua mwili wa marehemu ndani. Waliopeleka jeneza ndani, waliokwenda kuchukua ni watu wengine. Jeneza likawekwa juu ya meza, tukaendelea na mahubiri, alisema Kyando. Alisema baadaye walikwenda kuzika na baada ya kuzika walirudi nyumbani, kisha wakala chakula na kunawa maji kama ilivyo desturi ya misiba mingi mkoani Mbeya. Tumenawa maji tukakaa. Baada ya kukaa, kuna mgeni akaingia katika chumba tunacholala, ndipo awali tukaanza kusikia taarifa kuwa palipokuwa pamewekwa begi kuna blanketi. Alipolifunua akashtuka, akasema kuna nyoka. Watu wakaanza kukimbia ndani. Baadhi ya watu wenye roho yenye hasira wakaamua kuingia ndani wakahakikishe kuna nini, alisimulia. Walipoingia ndani ndipo wakakuta ni mwili wa mtoto, yaani marehemu. Waliposema ni mtoto, wakipaza sauti, watu wakajaa ndani. Ndipo waumini wa yule mchungaji wakaanza kumpigia simu yule mchungaji, baadaye akarudi. Alisema baada ya mchungaji huyo kufika, aliingia ndani na waumini wake na kuanza kuomba. Walipoomba kwa muda mrefu, ndipo mchungaji huyo alipotoka nje na kushika maiki na kuambia umati kuwa mtoto baada ya kuombewa amehema mara mbili, na ndipo watu wakaanza kulumbana. Kama sio mchungaji kuzusha yale wala yasingekuzwa mpaka kwenye mitandao kiasi hiki. Sisi tunaamini walioagizwa kuchukua mwili walichukua jeneza tupu pasipo kuweka mwili ndani yake, na kwa kuwa baada ya kutolewa jeneza hatukuingia ndani, hivyo tuliwacha mwili nyumbani tukaenda kuzika jeneza peke yake, alibainisha kwa kusema kauli hiyo pia. Lakini pia akizungumza swala hilo la imani ya familia, Kyando alisema awali yeye na familia yake yenye watoto wawili walikuwa wakisali katika kanisa Katoliki, lakini kutokana na matatizo ya degedege yaliyokuwa yakimsumbua mwanaye wa kwanza, mkewe aliamua kumpeleka mtoto huyo kwa mchungaji wa kanisa la Bonde la Baraka ili aombewe, ikiwa ni sehemu ya kuhangaikia afya ya mtoto. Tulikuwa tunasali Roma, lakini kutokana na matatizo ya mtoto, mama yake akaamua aanze kusali kanisa la Bonde la Baraka ili aombewe. Hapo mimi nikaacha kusali, na ndiyo sababu hata katika ibada ya maziko ya mtoto ikabidi tulishirikishe kanisa walilokuwa wanasali mama na mtoto, alisema Kyando. Lakini pia watu wamezungumza maneno mengi sana, siwezi kubisha japo ni ya uzushi, ila wameongea kutokana na walivyosikia, ila ukweli ninaujua mimi, aliendelea kusema kwa msisitizo Kyando. Lakini pia naye baba mkubwa wa marehemu Saulo Kyando alisema jambo lililotokea lilikuwa ni la kawaida na kilichotokea ni kukosekana kwa uratibu makini wa msiba huo. Hili jambo lilikuwa ni la kawaida, sema kilichotokea ni mtu ambaye angeliweka jambo sawa, angekuwepo mtu wa kusimamia kila kitu, mambo yote yasingekuwa kama yalivyotokea. Na huo ndio mwisho wa habari hiyo ambayo imechukua au imegusa habari kubwa Tanzania kwa kipindi hiki leo tarehe 19 mwezi Januari. Nimekupa habari hiyo. Jina langu mimi naitwa Kelvin Shayo. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye mitandao ya kijamii. Usiache kutufollow at Global TV TZ. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.